Wakisema they are there. And it begs the question of right now, kama society, yeah? Have we turned social media into a court? Have we turned social media into the judge? Is the online family the one that has a say in your life? Unaona?
Mm.
Because even nakumbuka hata kuna mada mmefanya jana na Shosh, eh, last night about how TikTok is killing
Mm. Yeah.
marriages. And it's not, when you say TikTok, basically, it's the most popular platform right now, But it's general like social media.
Mm. Mm. Sure.
Kwa sababu unakosana na bwanako, you go and anika social media.
Mm. Mm.
So my husband did and this and this to me. I found my husband cheating on me with, and I have evidence. So should I leave him or should I stay?
Mm.
Unajua, and from the comment section you get people like giving you answers.
Ah.
Oh, leave him. Oh, you should stay. Vumilia, mvumilivu, vula mbivu, anga what, and yani all those things. Unajua.
Mm.
So have we turned like social media into, yani imekuwa sasa hiyo ndio koti, everything you want happening is just there.
Mm. Yeah.
It's just here.
Mm.
Ni kama mpaka tumetupilia mbali hata kwenda kotini.
Yeah, mi pia Tamara nimetokea kuchukia baadhi ya watu wanaofanya hiyo tabia.
Yeah. Mhm. Mhm.
Lakini unajua kuna namna ambavyo inatakiwa tujifunze.
Mhm.
Unafahamu kwamba kumfahamu mtu sio lazima uishi naye.
Naam.
Mm?
Mhm.
Na unaweza kukutana tu na mtu kwenye gari ukaona kuna namna fulani ka act ukajua tu huyu hamna kitu. Siku moja nakumbuka ulinisimulia, it's like umekaa na mtu kwenye daladala, it's like kwenye matatu, ni mtu smart by the way, lakini akaja akaharibu baada ya kula sio kitu gani akatupa tu.
Mhm. Mhm. Oh yes.
See?
Yeah.
Pale wewe inatosha kumdefine kwamba it's like huyu ni mchafu.
Oh yeah.
Umeshaelewa?
Mhm.
Sio tu hivyo bali kukutana na mtu it's like kwenye mazingira yoyote, alafu ukaanza tu ukakuta tu labda anaropoka anaanza kuongea, it's like sio, ukajua tu huyu ni mtu wa ajabu.
Mhm. Mhm.
Ukanisimulia story nyingine, kuna mdada fulani ulikaa naye kwenye gari, yule mdada bahati nzuri alikaa pembeni yako, lakini kuna konda akawa anamsumbua, mara amshike bega, mara aje amshike paja, mara atake kumshika sijui nini.
Mhm. No.
Kwenye akili ya kawaida tunafahamu kwamba huyu mtu atakuwa na tabia za kipuuzi.
Yeah, definitely.
Ushanielewa?
Yeah.
Sasa hata hii issue ya kwenye social media, moja kwa moja wewe unaweza ukajaji ukaona huyu ni mtu ana tabia gani.
Mhm. Mhm.
Kwani wewe kweli Tamara, kila unachofanywa na mpenzi wako unapost? Unauliza?
Sina hata mpenzi lakini siwezi post kila kitu.
Mfano, huwezi kupost kila kitu. By the way, hana mpenzi.
Eh.
Mimi nilizungumza tu.
Ah, ah, we hiyo ilikuwa hiyo bia, endelea.
Tukiwekea tu bold inakuwa shida, sawa. Iko hivyo. Kwa hiyo point ambayo ipo ni kwamba mimi sipendelei watu ambao wanapeleka maisha yao halisi kwenye mitandao.
Mhm.
Sipendi.
Mhm.
Yaani, lakini ni rahisi pia kumgundua mtu maisha yake halisi kwenye mtandao. Yaani Tamara, ni ngumu tukuone wewe una dance kwenye TikTok, alafu kwenye maisha yako ya kawaida mimi sipendi kudance. Ah, itakuwa ni ngumu.
Mhm.
Sasa kule unaigiza kudance.
Mhm.
Yaani kuna ugumu fulani ambao mtu itashindwa kumingia akilini.
Yeah.
Kwa hiyo it's like it is very easy kumjaji Tamara kwamba Tamara huyu ni anapenda muziki.
Mhm.
Tamara huyu anapenda sherehe kupitia social media.
Mhm. Naam.
Though sio nzuri pia kwa sababu kwenye perception mbili nimeziongea.
Mhm.
Perception ya kwanza, mimi nawachukia watu wanaohamishia maisha yao in reality, maisha yao reality kabisa, haya maisha yao ya halisia kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Juzi kati nimepata kuona mdada fulani akawa